Kwanza naitwa Januari Rugangika, ni mkuu wa wilaya ya Lushoto. Kwa upande wa hali halisi na mazingira ya Lushoto, kwanza hasa msitu asilia wa Magamba uko mita 1800 mpaka mita 2500 tunaita above the sea level. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la mwinuko mkubwa sana. Kulingana na mwinuko huo, ni mwinuko ambao sasa unafanya miti ya asili iweze kustawi, lakini kusababisha misitu mizito kama uliweza kuona pale Magamba, lakini pia na maeneo mengine ambayo umetembelea. Kwa hiyo ni msitu kwa kweli ambao una manufaa mengi sana. Yeah. Tuna miti ya aina mbalimbali. Umeona kwamba pale kuna miti mirefu sana, lakini ile miti ina manufaa makubwa sana. Mojawapo ni vyanzo vizuri sana vya maji. Maji yote tunayoyapata katika wilaya ya Lushoto yanatoka katika msitu wa hifadhi ya Magamba.
Naitwa Getruda Nganyagwa, ni mhifadhi mkuu hifadhi ya mazingira asili ya Magamba. Hifadhi hii iko katika wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Ina jumla ya ukubwa wa hekta 9283. Hifadhi hii imezungukwa na vijiji 21, na hifadhi hii tunajihusisha sana sana na mambo ya uhifadhi, mambo ya utalii ikolojia, mambo ya mafunzo, mambo ya utafiti. Pamoja pia vile vile tunasaidiana na jamii inayozunguka hifadhi katika kuhifadhi mazingira. Pia tunawasaidia katika kukuza kipato cha jamii inayozunguka hifadhi kwa kuanzisha miradi mbalimbali kama miradi ya ufugaji nyuki na uanzishaji wa bustani za miti. Hifadhi hii kama nilivyosema, tunajihusisha na utalii ikolojia, na vivutio tulivyonavyo ni vingi vya mazingira. Kimojawapo ni maporomoko ya maji, yani hizi zinaitwa waterfalls. Watu wengi wamezoea, kwa Kiswahili inaitwa maporomoko ya maji, kwa Kiingereza inaitwa waterfalls. Kwa hiyo tunazo nyingi, tunao Mkusu Waterfalls, tuna Sungwi Waterfalls na ni nzuri, kwa hiyo nzuri sana, zina mandhari nzuri na tunakaribisha Watanzania waje wafurahie mandhari nzuri na mazingira asili yako Magamba.
Mkuzi Waterfall ni waterfall inayopatikana Magamba ikiwa chini ya msitu wa Mkusu. Ni waterfalls ambayo inapokea wageni wengi kutoka nchi za nje na za ndani. Wageni wanakuja kufanya camping, wanaweza kufanya kwa siku 3, 5 hata wiki wengine.
Mimi naitwa Bwana Shabani Feruzi Kiula na ni afisa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Siku ya na leo katika hizi siku mbili, baada ya wananchi kuwahamasisha kushiriki katika mambo ya utalii wa ndani na kuhakikisha kutembelea vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana ndani ya misitu ya hifadhi asilia ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa safari hii tumefanikiwa kupata watalii 14 ambao wameshiriki kutembelea hifadhi asilia ya Magamba, na lengo kubwa ni kuhakikisha vivutio vinavyopatikana ndani ya hifadhi asilia za TFS ziweze kufahamika, na tumeanza na wadau wa ndani ambao tunatumia utalii wa ndani katika kutembelea hifadhi asilia.
Kwa jina naitwa Nelly Kazikazi, ni mshindi wa Miss Tanzania namba 2 2018. Leo tumekuja Magamba Nature Forest Reserve, iko Lushoto. Kuna mazingira mazuri sana, kuna hali ya hewa nzuri. Tunahitajika kuja kuona asili yetu na vivutio vyetu hasa ni vipi.
Naitwa Faustina Simon, Mtanzania, mtalii wa ndani. Watanzania wenzangu nawahamasisha na ninyi mpende kufika eneo la Lushoto Magamba, mje mjionee zawadi Mwenyezi Mungu aliyotujalia ya misitu, hali ya hewa nzuri na mimea inayoota katika eneo hili.